Kwa heshima yangu sasa nimlete mhubiri wa kimataifa, ndugu yetu na kamanda mzee wa mboga ya Kaini. Karibu sana baba.
Haleluya, haleluya. Naomba nisikie kelele na makofi mengi mbele za Mungu wetu aliye hai. Piga kelele pale ulipo mbinguni wasikie. Haleluya. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni leo. Leo ikiwa siku ya 4 ya mkutano huu. Na ninaenda kuanza hapa kwa sababu ya muda wa kutosha. Natamani nikupe shule. Baada ya shule niombe na wewe. Kabla sijaendelea, unaweza ukakumbuka jina linaitwa AK47. Bunduki moja hatari sana. Haleluya. Piga kelele pale uliposema fire. Haleluya, haleluya. Wapigwe wasipigwe. Haleluya. Kokote walikowanga na wachawi na waganga wao wa kienyeji, ni siku 5 za operation ya nenda salama. Nataka nitangaze anga kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga kelele nyingi za shangwe. Raba shakatai. Hey! Ninalo neno kutoka kwa Bwana jioni ya leo. Ninaomba ufungue Injili ya Marko sura ya 4 na mstari wa 35. Na tutakaa hapo. Ujumbe unasema na tuvuke kwenda ng'ambo. Injili ya Marko sura ya 4 na mstari wa 35. Tutakuwa na mistari michache hapo, alafu tutarukia sura ya 5 na mstari wa kwanza na 25 na 35, mistari hiyo tutaipitia. Maandiko yanasema, Injili ya Marko 4:35, siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilivyokuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba na upepo wa mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimesimama mbele ya makutano haya, ninaenda kunena habari zako Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Weza na nguvu zako nyingi na ziachilia katikati yetu kwa jina lipitalo majina yote. Nimeomba wote tuseme amen. Haleluya. Nimesoma maneno haya katika Injili ya Marko sura ya 4 na mstari wa 35. Maandiko yanazungumza namna hii ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke twende mpaka ng'ambo. Nataka unielewe jioni ya leo, kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo, na kabla hapo walikuwa wapi? Kumbuka nimesema nataka nikupe shule kabla sijaomba na wewe. Ninaliona wingu la Mungu kubwa liko hapa. Waliofungwa wanaenda kufunguliwa, walioonewa wanaenda kuwekwa huru. Ninatangaza uwezo wa jina la Yesu katika jina lipitalo majina yote. Mtu mmoja pale alipo, piga kelele. Haleluya, haleluya. Wachawi na kuzimu wameingiliwa. Haleluya. Maandiko yanasema Yesu akawachukua wanafunzi wake akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Maandiko yanasema wakamchukua vile alivyo katika chombo na vyombo vingine. Walipokuwa wakienda, Yesu akawaona imani zao ziko chini, hawamwamini Yesu, wanategemea ujuzi, wanategemea uwezo walionayo. Kuna mtu anaongea naye jioni leo, inawezekana uko hapa, ni kweli Soma, unategemea imani yako, unategemea uwezo wako, unategemea fedha ulionayo. Yesu umemweka pembeni. Nisikilize madhara yaliyotokea baada ya kumchukua Yesu na kumfananisha na vyombo vingine. Yeye akajitenga nao, akashuka chini ya shetri. Wale waliopanda meli unaweza ukaelewa naongea nini. Kule chini ya meli kuna vilanda nyingine pale chini, kuna ngazi nyingine pale chini. Akashuka hapo akaenda akalala juu ya mto. Maandiko yanasema baada ya muda mchache kukatokea upepo na dhoruba. Pepo kaanza kukipiga chombo, chombo kikaanza kusukwasukwa. Baadaye akina Petro, kumbuka walikuwa ni mabaharia wazoefu wavuvi wa miaka mingi, wakategemea ujuzi walionao. Nisikilize jioni ya leo, inawezekana unategemea uwezo ulionao. Kuna saa uwezo unafeli, unamhitaji Yesu. Ninatangaza uwezo wa jina la Yesu, yeye ambaye hajawahi kushindwa, yeye ambaye hana mpinzani katikati ya shida, katikati ya vilio, yeye anasababisha kicheko. Maandiko yananiambia kwamba yeye akatokea baadaye alipolala, wakapambana, wakafeli, wakaenda wakamwamsha kwa maneno haya. Petro anasema, Mwalimu, unaona kuangamia kwetu si kitu. Maandiko yanasema Yesu akaamka, akaukemea upepo na dhoruba, akaiambia bahari, bahari na upepo, tulia, nyamaza. Maandiko yanasema upepo ukatulia, kukawa na shwari kuu. Wakamaka, wakaamaki, wakashangaa, wakasema ni nani huyu hata upepo na bahari umtii? Nisikilize, ni kweli walikuwa naye, ni kweli walikuwa naabudu kama wanavyoabudu, lakini bado hujamuelewa Yesu ni nani. Na jioni ya leo ninakuletea uwezo na nguvu ya jina la Yesu, ya kwamba anaweza kufanya mambo ambayo akili yako haiwezi kuamini, haiwezi kufanya. Uwezo wako unafeli, Yesu anaweza kufanya. Ninalitangaza jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka. Mtu mmoja apige kelele pale alipo. Haleluya! Akaiambia bahari, sikiliza, tulia, mimi ndio kamanda mwenye top manyota. Bahari ilipoona namna hiyo ikatulia ghafla, kukawa na swali kuu. Haijalishi unapitia mazingira gani, haijalishi daktari amekwambia nini, haijalishi umelia kwa muda gani, tunaye Yesu mtenda miujiza. Yeye mtuliza dhoruba, anaenda kutuliza dhoruba. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, kwa nini Yesu aliwaambia tuvuke mpaka ng'ambo? Nisikilize, ng'ambo kuna nini? Natamani jioni ya leo uelewe. Natamani jioni ya leo unisikilize vizuri. Mwambie jirani yako pale ulipo, tuvuke twende mpaka ng'ambo. Tikise namna hii jirani yako, mwambie rafiki, usilemae. Jioni ya leo ni jioni ya kuvuka ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawachukua wanafunzi wake akataka wavushe ng'ambo nyingine. Ng'ambo kuna nini? Anataka wapeleke ng'ambo ya kicheko, alitaka wapeleke ng'ambo ya furaha, alitaka wapeleke ng'ambo ya baraka, alitaka wapeleke ng'ambo ya uzima. Kuna mahali umekaa kwenye vilio, kuna mahali umekaa kwenye misiba, kuna mahali umekaa kwenye magonjwa. Jioni ya leo ni jioni ya kuvuka kuingia ng'ambo nyingine ya uzima. Haijalishi umeumwa kwa miaka gani, haijalishi umeumwa kwa muda gani, tunaenda kuvuka kuiendea ng'ambo nyingine. Ng'ambo yako ya kicheko ipo, ng'ambo yako ya furaha ipo, na jioni ya leo unaenda kuvuka katika jina la Yesu aliye hai. Ingawa kuvuka iko vita. Haleluya, iko vita, na unakoenda yako mapambano. Maandiko yananiambia kwamba walipokuwa wakienda kwenye chombo, Ng'ambo chombo kaanza kusumbuka, manahodha wakaanza kupata shida. Kumbe ng'ambo kuna jamaa ambaye alikuwa kule makaburini, kwenye makaburi maarufu ya jina la Wagerasi. Alikuwa amepiga kelele hapo mchana na usiku. Nataka nikusaidie jioni ya leo. Huyu jamaa alikuwa hatari. Maandiko yanasema walijaribu kumfunga hata kwa pingu na minyororo, haikuwezekana. Nisikilize, yale yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Yesu yanawezekana. Yale ambayo umeshindwa jana, leo inawezekana. Ninamhubiri Yesu mwenye uweza, ninamhubiri Yesu mwenye mamlaka, ninamnena Yesu awezaye kutoa watu mahali ambapo wao walishindwa na fedha ilishindwa. Kuna mahali elimu yako haiwezi kukuchomoa, mahali umekamatwa na ibilisi. Natangaza mamlaka ya uwezo wa jina la Yesu iwezayo kuvunja minyororo na mikatale yote ya giza. Haleluya! Gusa jirani yako, mwambie rafiki, ni jioni ya kutoka leo. Haleluya! Nisikilize, maandiko yanasema walipofika ng'ambo ya Wagerasi, wanaikanyaga ardhi ya Wagerasi, mkuu wa anga na mkuu wa giza wakaenda kuwapokea forodhani. Maandiko yanasema alitokea jamaa ambaye alikuwa makaburini akijikatakata kwa vyembe na visu na mawe kule milimani, hakuna aliyeweza kumfunga. Polisi ya enzi ile ilishindwa, Fidifosi ilishindwa, MP walishindwa. Ninatangaza jina, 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 jina lenye uwezo, jina la Yesu Kristo, jina ambalo halijawahi kushindwa. Likitajwa jina hilo, mapepo yanakimbia. Likitajwa jina hilo, wagonjwa wanapona. Likitajwa jina hilo, korona inakimbia. Katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele pale ulipo, sema yeye Yesu, Yesu. Haleluya, haleluya. Ukiona jirani yako haongei muhame, ujue huyo mwanga huyo. Haleluya, haleluya. Sema fire. Haleluya. Magonjwa yana majina, shida zina majina. Lakini liko jina moja ambalo likitajwa kensa inayeyuka, likitajwa HIV inaondoka, likitajwa utasa unapotea, likitajwa stroke zinakimbia. Ni jina la Yesu aliye hai, wala sio jina la poso, wala sio jina la mitume, maana wao wanakufa alafu hawaishi tena. Ninamtaja Yesu ambaye leo yu hai na milele yote anaishi. Aya, ya, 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 ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, jina la Yesu likitajwa hakuna kinachobaki hapo. Hata korona ikisikia jina la Yesu lazima iyeyuke. Korona ni tishio kwako, lakini sio tishio kwa Yesu. Ikisikia jina yenyewe inaondoka, inayeyuka. Ya, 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 ya. Sema Yesu. Haleluya. Nisikilize, Yesu anatua namna hii na Petro, nguvu yako wewe na Mungu tofauti. Ndio maana tunakondoa mawazo yako kutegemea mitume, kutegemea wahubiri, kumtegemea Yesu ndio dawa. Petro anaenda, lile jamaa linamkabili Yesu, anamsukuma Petro, anamwambia kamanda, hii ngoma ni ya top manyota, huna uwezo nayo. Analikabili lile jamaa, alafu Yesu amekaa kimya. Pepo inaanza kulalama, inamwambia Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, mimi na wewe tuna mahusiano gani? Umefuata nini huko ng'ambo ya Wagerasi? Nisikilize, tunaenda ng'ambo ili kuharibu uchawi wao, ili kuharibu matunguli yao, ili kuharibu vifungo vyao. Ye, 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 piga kelele, sema fire! Wapigwe wasipigwe? Huko huko ng'ambo tunawaendea waliokamata mchumba wako, huko huko ng'ambo Lile jamaa lilipomwona, Biblia inasema likasujudia, linaomba msamaha. Hatuna msamaha na pepo, hatuna msamaha na wachawi, hatuna msamaha na vibwengo. Lazima moto wa jina la Yesu wake juu yao, lazima uwake juu yao, lazima uwake juu yao. Piga kelele pale ulipo, sema fire. Haleluya. Pepo lina namna hii linadondoka lenyewe. Kwa Yesu kila goti lazima lipigwe, la vitu vya duniani au mbinguni. Masoja walishindwa kumkamata, makamanda walishindwa kumkamata. Habari ya huyu jamaa kila chombo duniani kilitangaza, waandishi wa habari waliandika, hey, kuna hatari kwenye makaburi ya Wagerasi, yuko mtu aliyeshindikana. Mahali pameshindikana ndio Yesu anaingia hapo. Mahali hapawezekani ndio Yesu anaingia hapo. Ninatangaza uweza wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ninaongea na mtu jioni leo, inawezekana umekata tamaa, inawezekana umevunjika moyo. Ninatangaza uweza ulio ndani ya jina la Yesu Kristo, ambalo hilo likitajwa minyororo inakatika, likitajwa vifungo vinakatika. Ili jamaa lilipomwona Yesu likaanza kumwambia Yesu, nina nini mimi na wewe? Nisikilize, niende taratibu hapo. Maandiko yananiambia kwamba naipenda hiyo kitu. Yesu akamwambia, akakaa kimya, pepo inalalamika, mwanaume anaiangalia top manyota, anaiangalia namna hii, yenyewe inajieleza, sio wewe unakemea pepo mpaka sauti inakwama. Kamanda Manyota anaiangalia, inalalamika yenyewe, inamwambia tunaomba twende kwa wale nguruwe. Anamwambia haya, nendeni hapo, sema hapo ndio ulianzia ugomvi wa wengine, nguruwe najisi. Haleluya, haleluya. Nigonge lisigonge, sema fire. Dhambi utende wewe, umsingizie nguruwe. Nguruwe na shida gani? Ile mboga ya Mungu bwana. Ngoja nilinge kidogo, nimeongea point. Haleluya, haleluya. Piga kelele, sema fire, fire. Nasikilize, lakini huu nguruwe huyu nataka nimweleze kidogo. Nguruwe ana akili sana. Lile jamaa la ng'ambo ya Wagerasi liliposema pepo hawa tuingie kwa nguruwe, nguruwe wakasema kuliko kukaa na mashetani mwilini bora kufa. Wewe unakaa na mailizi, wewe unakaa na matunguri, wewe unakaa na mashetani. Nguruwe mwenyewe alikataa kukaa na mashetani, akasema kuliko kukaa na majini mwilini mwangu bora kufa. Wakaenda mtoni hao. Piga kelele mtu mmoja asikie. Ya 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 ya. Sema fire. Glory to God. Hallelujah. Maandiko yanazungumza kisa cha tatu. Yanasema mwanamke mmoja 25:5 pale inasema mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka mingapi? Inasema aligharamiwa mali zake zote wala kusimfaidie kitu. Tafsiri nyingine, aliuza kila alichonacho, akaenda kila hospitali za rufaa na za mitaani, akapima, akagharimika, kusimfae kitu. Injili inasema alisikia habari za Yesu mwana wa Mungu anahubiriwa Shekina, akasema nitakwenda hapo, nimesikia uweza wa jina la Yesu. Wiki hii leteni wagonjwa na Wenye shida, yuko mtenda miujiza hapa, yuko Yesu kama alivyo. My God, my Lord, hawanielewi. Lete wagonjwa na wenye shida. Ninajua nayeongea habari zake, ninamfahamu vile alivyo, ninafahamu uweza wake, ninafahamu nguvu zake. Yeye hajawahi kushindwa na itatokea ashindwe. Ebrania anasema ni yeye yule aliyetenda jana, anayetenda leo na hata na milele. Hana kigeugeu, hajawahi kubadilika. Aliyetembea na Elija Mtishbi hata sasa yuko hapa. Aliyeponya viwete hata leo anaweza. Aliyefufua wafu hata sasa yuko hapa. Haleluya! Naisikia nguvu ya Mungu inatembea. Huwezi kunielewa, mwambie jirani yako utaona. Haleluya! Tukio la nne, maandiko nasema akaja mkuu wa sinagogi, kiongozi wa dini. Ni kweli una dini yako, lakini hauna Yesu. Na jioni ya leo ninamhubiri Yesu. Subiri habari ya dini, kwa sababu dini ni jitihada ya mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu jitihada ya Mungu ya kumtafuta mwanadamu. Ninaweza kukushauri pamoja na dini yako, kama hali network ipo. Mimi nilikuwa mtoto wa pasta, lakini dini yetu kila ukisali mtandao uko chini, hakuna network. Kila ukiomba network haishiki. Kweli vocha unayo, kweli chaji ya simu imejaa, lakini mtandao haushiki. Haleluya! Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie kama hali kuna network wewe. Ukisema Baba katika jina, tayari ameshashuka, lakini mahali pengine unaita network haishiki. Hey, my God, my Lord. Hey, baba yetu si uliye wapi? Baba yetu tusamehe, hakuna shuki. Kama hali kuna network, nisaidie kumwambia jirani yako, kaa kwenye network bwana. Acha kung'ang'ania dini ya baba yako. Ye mwenyewe alichagua akiwa mtu mzima, chagua na wewe ya kwako. Haleluya. Dini ya baba, dini ya ukoo, hata haya huna. Haleluya. Mengine unayofanya mbona baba yako afanyagi? Mbona yeye akusoma wewe unasoma? Kwenye dini ndio unajifanya una mwenzi baba yako. Haleluya. Maandiko yananiambia kwamba Yesu akaenda akiwa kwenye mwendelezo ule ule wa kufanya mambo makubwa, akatokea mkuu wa sinagogi, mkuu wa dini, pasta, anamwambia bwana mkubwa, nimekuja. Ni kweli na mimi ni kiongozi, lakini I know nguvu iliyoko kwako kwangu haiko. Ninajua kwako nikisimama hapa network full inashika, lakini kwangu nikisimama network kama niko kwenye simu, niazime simu yako inashika network. Hali ya binti yangu kule nyumbani mbaya, Kamanda Manyota akiwa anasikiliza namna hiyo, mwana wa Mungu, maandiko yananiambia kwamba wakamwambia usimsumbue mwalimu, mwanao amekufa. Injili inasema Yesu akamwambia amini tu usiogope. Wakaenda naye akakuta maombolezo makubwa. Yeye anaweza kurejesha vilivyopotea, anaweza kufufua wafu kama alimfufua Lazaro kaburini siku ya nne, anaweza kurejesha furaha yako iliyokufa, amani yako iliyopotea. Niko hapa kutangaza uweza na nguvu ya jina la Yesu Kristo kwamba hajawahi kushindwa na haitatokea ashindwe. Wacha nikusaidie. Alipoenda nyumbani kwa mkuu wa sinagoge akawakuta watu wenye mashaka. Kama wewe unayenisikiliza, wenye mashaka, wenye maswali, wenye hofu, akamwambia tokeni nje. Akaingia na Petro na Yakobo na Yohana na baba na mama, akakaa nao hapo. Wako na watu ukiomba mbele yao Kazi yao ni kupozesha imani yako.
Amekufa huyu, ni aibu jamani, amekufa asipofufuka. Kwani nafufua mimi?
Haleluya! Sisi tunahubiri, anayetenda ni Jehova. Yeye ndiyo mponyaji Yesu. Ndio maana ninamnena, ondoa tumaini kwa mitume, ondoa tumaini kwa wanadamu, weka tumaini lako kwa Yesu. Ondoa tumaini kwenye fedha, ondoa jeuri kwenye elimu, weka jeuri yako kwa Yesu. Jioni ya leo ninatamba, niko na jeuri ya Yesu. Hakuna kichawi wala kipengo wala kaganga ka kienyeji kanaweza kunitia mafua.
Nenda kawaambie, waambie kuna kamanda mmoja kule shida. Wakifanikiwa kunitia mafua hata pua moja, tunaacha kuhubiri hapa. Kwa raha zangu natamba. Njoo ushike mic uongee haya ninayoongea. Kama utaamka kesho.
Haleluya, haleluya. Tikisa mkono wako, sema fire. Sikiliza, mwaka juzi nikiwa nahubiri pale Chunya, ninaendelea kuhubiri, mapambano ni makali huko kwetu Morogoro. Kakao kamekuja kaganga ka kienyeji maarufu, yeye anajiita katibu mwenezi wa Afrika Mashariki na Kati. Chawi hawezi kusafiri mpaka aombe visa kwake, hawezi kuruka, hawezi kuuawa mchawi mpaka yatoe go ahead. Akaja pale akawakuta vijana, akasema namtafuta huyu jamaa hapa. Wakamwambia huyu jamaa yupo. Kaambia mimi sihitaji mtu mwingine aniombee. Kumbe kamevaa mabomu, kanataka kulipua kamanda Manyota. Nikawa naisoma ile, wakati nimekuja amekuja, kabla hajasema chochote nikamwambia mama, nisikilize, chochote ulichopanga kukifanya leo, ama zako ama zangu, ana kwa ana, sema uso kwa uso. Ya. Mtu mzima tishiwi nyao. Nikamwambia leo eleza chochote ulichokuja kupanga. Ukishindwa wewe unafia hapa, na nikishindwa nife, lakini ama zako ama zangu. Nguvu ya Mungu ikashuka. Kale kamama kakaanza kuongea kilugha fulani hivi cha nchi fulani, mnajua. Baadaye nakaangalia nikamwambia, nimekwambia ukimaliza kuongea hiyo lugha na mimi naanza kuongea. Kakapiga tiktaka. Nikamwambia ukimaliza sarakasi na mimi naanza sarakasi. Akapiga tiktaka zote, naungua naungua. Nikamwambia okay, pambano limeisha umefeli Nisikilize, Yesu ana uwezo wa kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Ni jina lenye uwezo, ni jina lenye mamlaka. Katika jina hilo magonjwa tunaponywa, katika jina hilo vifungo vinafunguliwa. Ninatangaza uweza ulio ndani ya jina la Yesu. Ninawaita watu wa wazo, yuko Yesu mtenda miujiza. Acha kutegemea mahirizi, acha kutegemea matongori. Nikamuuliza mchawi mmoja, kati ya wewe na hilizi nani anayemlinda mwenzake? Akaniambia hilizi. Nikamwambia hivi, ukilisahau,
Sisi wafanya biashara wa Malawi tulikuwa tunaita transformer.
Unakuta mwanaume kavaa transformer kama ngumi linapumua kiunoni ndio linasukuma umeme. Nikamwambia hebu niambie, nani kati ya wewe na transformer anayemlinda mwenzake? Mbona ukisahau unachanganyikiwa? Nimesahau hirizi yangu, kwa nini sikufuate kama inakulinda? Haleluya! Wajinga ndio waliwao. Shetani amekamata akili za wengi, lakini nataka nitangaze jioni leo, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu iko furaha, kwa Yesu iko amani. Na jioni leo nataka niombe na wewe, nikutoe ng'ambo ya vilio, nikutoe ng'ambo ya mateso, nikulete ng'ambo ya pumziko, ng'ambo ya furaha ambayo utamfurahia Bwana. Wenzio.
Tunalala usingizi kama watoto wadogo.
We mauzauza, manyao kwenye nyumba, mapaka si nini,
Mabundi. Haleluya.
Bundi aje kwenye nyumba ya kamanda ajipendi. Bundi wanaenda kwa migambo.
Haleluya, haleluya. Sema fire. Nataka niombe na wewe. Simama pale ulipo.
Nilikuwa nakusalimia. Simama pale ulipo.